So dakta mtazamaji, natumai Alhamisi yako inakwendea bomba siku hii ya tarehe 22 mwezi Agosti mwaka wa 2024. Wakati mwingine mwafaka tunakongamana hapa mtazamaji, ni kufahamishe taarifa za Kurunzi Mashinani. Kumbuka mtazamaji, taarifa hizi pia unaweza fuatilia moja kwa moja mbashara kule mtandao wa kijamii ukurasa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya ana imani kwamba chama cha UDA kitatwaa tena kiti cha ubunge cha Magharini wakati wa uchaguzi mdogo unaosubiriwa kwa hamu. Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya mahakama ya juu kubatilisha ubaguzi wa Harrison Kombe wa chama cha ODM mnamo mwezi Mei kutokana na madai ya makosa ya kichaguzi. Baya ambaye pia ni naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa alisema chama cha UDA kimemteua Stanley Kenga kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mdogo, akikiri kwamba chama hicho kimejiandaa vyema kwa kinyang'anyiro hicho. Baya alisema chama cha UDA kinashauriana na kile cha ODM kutafuta mwafaka wa ODM kumwachia mwaniaji wa UDA kuchukua kiti hicho, ikizingatiwa uhusiano mwema ulioko baina ya vyama hivyo.
This time I also want to tell watu wa ODM that kwa sababu sasa tumekubaliana maneno kidogo kidogo that ODM will allow UDA to take the Magarini seat so that the balance we will allow them to take Opiyo Wandayi's seat, they allow us to take Magarini.